TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niko mbele yenu hapa kwa majina naitwa Maulid Ismail Rajabu. Tuko hapa na waandishi wa habari kwa ajili ya kutoa taarifa juu ya mzozo unaoendelea unaohusu msikiti wa Manyema. Msikiti wa Manyema kama tulivyozungumza huko awali umekumbwa na wimbi la mgogoro wa uongozi ambalo mpaka sasa hivi bado linaendelea na lipo kwenye michakato mbalimbali. Lakini kifupi tu labda ningekumbusha kwa wale ambao ndio kwanza mnanisikiliza, ingawa nyuma kidogo niliwahi kutoa taarifa hizi, labda nikumbushe kidogo. Msikiti wa Manyema umekuwa na mgogoro wa uongozi pale ambapo kundi la watu kadhaa walipokutana kwa makusudi au kwa nia ya kutaka kufanya mabadiliko kinyume na utaratibu wa katiba ya msikiti wenyewe. Katika mkutano huo walikaa na kufanya maamuzi kwamba wafanye mabadiliko, wauondoe uongozi uliopo au uongozi uliokuwepo na waweze kuweka uongozi mpya kama walivyokusudia wao wenyewe. Katika kufanya hayo walichaguana, na katika uchaguzi wao walichagua katika ngazi tofauti. Kuna ngazi ya kamati kuu au Central Committee ambayo ndio yenye mamlaka ya uongozi kwa kila siku pale msikitini na majukumu mengine muhimu, lakini vile vile waliweza kuchagua bodi ya wadhamini, na yote hayo waliyafanya kinyume na utaratibu wa katiba ya msikiti wa Manyema. Baada ya hapo waliendelea kutaka kuhalalisha maamuzi yao hayo, kwamba kuhalalisha uhalali wa kuendelea kuongoza msikiti katika mazingira yale ambayo walianzisha wao kinyume na utaratibu wa katiba ya msikiti wa Manyema. Katika kufanya hayo tumeshuhudia matukio mengi ambayo yamejitokeza katika kwao katika kutaka kudhibiti na kuendelea kutawala msikiti wa Manyema. Jambo ambalo wao waliliona ni la muhimu, badala ya kuitisha mkutano mkuu walikwenda kufanya lobbying. Sisi tunasema ni lobbying kwa sababu katika mazoezi hayo ya uwepo wao pale msikitini tuliona ghafla msikiti wa Manyema kumetoka orodha mpya ya wadhamini kutoka RITA. Orodha hii ndio ambayo ilileta mabadiliko na msikiti ukaanza kuchukua sura mpya kutokana na mabadiliko hayo ya uongozi. Kwa hiyo RITA iliweza ghafla imetoa orodha ya wadhamini wapya wa msikiti wa Manyema bila kuitisha mkutano mkuu, bila kupatikana uwakilishi wa BAKWATA na bila kupatikana uwakilishi wa RITA yenyewe. Kwa hiyo utakuta uongozi uliokuwepo pale msikitini ulipata sapoti kutoka RITA, na sapoti hiyo imeelezwa katika barua yake mkurugenzi ya tarehe 12 Julai 2024 inayo uzungumzia swala la kuvunjwa kwa bodi. Labda nisome kidogo kipengele kinachosema kwamba hii ni barua ya mkurugenzi kutoka RITA aliyoandikia miongoni mwa wale waliohusika katika hayo mabadiliko ya uongozi, ambayo ni ndugu RITA inawaandikia hawa ndugu Hassan Yahya Huseni, Rajabu Thabit Kaila, Zuberi Sefu Sofu, Abedi Maulid Abed, Juma Muhammad Kambi na msikiti wa Manyema. Hawa ndio walioandikiwa barua na mkurugenzi, lakini katika vipengele ambavyo vilizungumzwa kwenye hii barua, mojawapo ni kipengele namba 3 ambacho kinasema: kwa msingi huo ninafuta barua yangu ya tarehe 16 Novemba 2023 yenye kumbukumbu namba hizo hizo hapo, yani ADG mkwaju T dot 1 dot I mkwaju 53 1 mkwaju vol dot 111 mkwaju 29. Barua iliyopitisha na kukuthibitisha majina yenu kuwa wajumbe wa bodi ya wadhamini wa msikiti wa Manyema. Kwa hiyo mkurugenzi hapa anafuta barua. Sasa ukisema unafuta barua, maana yake unafuta barua gani? Hii ni barua ya kuonyesha mkeka mpya wa wadhamini uliwateua na sasa unawafuta. Ndio maana anakizungumza kwenye barua. Hawa waliofutwa ni watu gani? Wajumbe wa kamati kuu na wajumbe wa bodi ya wadhamini huteuliwa na mkutano mkuu. Mkutano mkuu ndio unaoteua watu hawa, na hivyo basi kisheria ni kwamba kabidhi wasii kwa mujibu wa katiba hakupaswa au RITA haikupaswa kuteua wadhamini wapya pasina kuwepo na wanachama pamoja na ujumbe kutoka BAKWATA na ujumbe kutoka RITA. Kwa mnasaba huo ni kwamba tunapata kidogo kigugumizi, vipi RITA iliweza kuwasajili hawa wadhamini wapya na kuwafanya kuwahalalisha kwamba hawa ndio wadhamini wa bodi ya msikiti bila kufuata taratibu zilizoainishwa kwenye katiba. Kwa msingi huu tunaona hapa kwamba sasa baada ya barua hii wale waliofanya hayo mabadiliko wanahalalishwa sasa kuwa ni rasmi, kuwa ni viongozi halali, wakati taratibu zile viongozi halali na RITA, wakati taratibu zikusudiwa kwa ajili ya kuwapata hizo hazikufuatwa. Labda niseme kitu kimoja, barua hii ina maana gani? Barua hii ina maana kwamba uteuzi huu una maana kwamba wamehalalishwa kushughulika na miamala yote ya fedha ya msikiti, wamehalalishwa kushughulika na upangishaji wa misikiti, wamehalalishwa kufungua akaunti, wamehalalishwa kudili na mambo ya akaunti. Hii barua ambayo imetolewa kinyume ndio inawapa mandate au inawapa mamlaka wao kuweza kushughulika mambo mbalimbali msikitini pale, msikiti na mali zake. Kwa hiyo unaweza kuona hatari ya ile barua iliyotoka na yaliyojiri kutokana na barua hiyo. Hilo lilikuwa jambo la kwanza, lakini jambo la pili, baada ya kupata barua hii, baada ya uongozi huo kuhalalishwa na RITA, pamekuwepo na milio na kelele za kupinga upatikanaji wa uongozi kinyume na taratibu au kinyume na katiba ilivyoelekeza. Tumefanya uandishi mbalimbali, tumefanya taarifa mbalimbali kuzipeleka BAKWATA, kuzipeleka RITA kwa kuonyesha kwamba maamuzi yaliyochukuliwa na RITA kuwachagua viongozi ni kinyume na taratibu. Katika kuyatekeleza hayo, tumefanya jitihada mbalimbali, tumeenda BAKWATA, tumewaandikia BAKWATA, na kusema kweli tulitegemea kwamba BAKWATA ndiyo chombo pekee ambacho kina deal na mambo ya Waislamu kwa ujumla, kingeweza kika respond haraka au kikalifuatilia jambo hili kwa kuwa ni swala la mgogoro wa uongozi. BAKWATA ina maana ni chombo ambacho kilikuwa kina uwezo wa kutuita sisi tukakaa pamoja, akasikiliza hizo tofauti zetu na baadaye akaweza kutoa maamuzi. Lakini badala yake sasa BAKWATA tulivyopeleka taarifa, badala ya kupokelewa taarifa zetu tukapata kigugumizi kwamba taarifa zetu hazikupokelewa, na badala yake na wao wakatoa mkeka mwingine wa kuwasapoti wale wavamizi ili waende Dodoma kwa nia nyingine tena ambayo tutakuja kuizungumza hapo ya kuandaa taasisi nyingine ili waweze sasa kupata taasisi nyingine ambayo inaweza kuja kuutawala huu msikiti. Baada ya yote hayo kutokea, Kwamba mkurugenzi au RITA wametoa wadhamini wapya na malalamiko yametokea na barua mbalimbali zimeandikwa kulalamika kwa mkurugenzi juu ya tatizo la uvamizi na kwamba kuonekana kuna wadhamini wapya na haijulikani wadhamini hao wamechaguliwa na wanachama gani. Kwa hivyo na kupeleka barua na kelele na malalamiko mbalimbali. Hivyo mkurugenzi sasa wa RITA anatoa barua za wito kuwaita pande zote husika kwa ajili ya kuwasikiliza. Ndipo ilipofika tarehe 10 ya mwezi Julai, mkurugenzi alikutana na pande zote mbili na kusikiliza pande zote mbili malalamiko yao. Lakini kwa ufupi ni kwamba upande wa walalamikaji ulikuwa unazungumzia swala kwamba uongozi uliopo au uliokuwepo wakati ule umeingia visivyo halali, kwa maana kwamba umefanya mapinduzi ambayo kikatiba hayakubaliki. Lakini vile vile malalamiko mengine yalikuwa ni swala la uuzwaji wa nyumba na ubadhirifu wa mali za msikiti. Na kwa upande wa walalamikiwa nao walipewa nafasi ya kutoa hoja, lakini pamoja na hoja zote hizo mkurugenzi akabaini kwamba ule upande uliolalamikiwa uliingia pale visivyo halali, lakini hata huu upande ambao unaolalamika na wenyewe kwa upande mmoja na wenyewe ulionekana umeshapitisha muda wake wa uchaguzi, hivyo na wenyewe moja kwa moja tu ukawa tayari ni kwamba na wao hawapo kihalali, kwa sababu muda wao umeshafika wa uchaguzi, lakini uchaguzi haukufanyika. Kwa mantiki hiyo, mkurugenzi sasa akatoa kauli kwenye hicho kikao na kuvunja hizo bodi zote, na uongozi kwa ujumla pale Manyema ulivunjwa kwa hoja hizi mbele ya kikao, zikiwepo pande zote mbili. Baada ya hapo, mkurugenzi akaahidi akasema kwamba atatoa mwongozo nini cha kufanya, lakini kwa haraka haraka pale akasema kwamba ataunda kamati ya kuchunguza ubadhirifu na wizi wa mali za msikiti, uuzwaji wa nyumba za msikiti. Lakini la pili ambayo alizungumza akasema ataunda kamati nyingine ya kufanya marekebisho ya katiba na kusimamia chaguzi za bodi ya wadhamini pamoja na chaguzi za kamati kuu pamoja na kusimamia upitishwaji wa katiba mpya au marekebisho ya katiba. Kwa hiyo hayo ndiyo yaliyofanywa na mkurugenzi akaahidi kwamba vile vitu vitakuwa viko wazi, yani ile transparency itumike, yani ikamilike, uwazi na uwepo. Na akaahidi kwamba atapokuwa ameunda hizo tume mbili atawaita pande zote mbili zishiriki kwenye tume hiyo. Lakini cha ajabu, tume hiyo mpaka hapa tunaongea hatujawahi kupata taarifa yoyote upande wa walalamikaji kwamba hiyo tume imeundwa na yaliyojiri kwenye hiyo tume ndo haya, na uchaguzi wa tume huo umeundwa kwa kuwa na pande moja. Kwa maana nyingine kwamba ule upande ulio pale msikitini ambao ndio upande ule ule wa watu walioandikiwa barua za kufukuzwa, kina Hassan ya Huseni, Zuberi Sefu Sofu, Rajabu Kaila, Abedi Maulidi, Abedi Juma, Mohamed Kambi, ndio ambao walionekana kusimamia kadhia nzima ya siku hiyo ya kuteuliwa kwa hizo kamati au kwa hiyo kamati ya pale msikitini. Na upande lalamika hakupatikana mjumbe hata mmoja, hata barua ya kuwajulisha kwamba kuna hili limekamilika, kitu ambacho tunapata tabu kidogo. Kwa nini mkurugenzi alisema atakuwa transparent, lakini kwenye kuunda hizi tume transparency au uwazi ulikuwa haupo? Na tulishuhudia, tuna taarifa pale msikitini kwamba siku hiyo kulikuwa na mabausa na nini, ili mradi ule upande lalamika usipate nafasi ya kupenya kwenda kujua yanayojiri mle ndani. Kwa hiyo hili nalo lilitupa shida kidogo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunavyozungumza hatuna urasmi wowote wa hiyo kamati ya hiyo kamati aliyotoa mkurugenzi ya kuunda katiba ya marekebisho ya katiba pamoja na kusimamia hizo chaguzi. Na tunasikia vitu vingi kwa kusikia kwamba siku hiyo kulikuwepo na viongozi wa BAKWATA, mkurugenzi mwenyewe alikuwepo na wasaidizi wake, Unaona, tunapata tabu kidogo. Jambo mtu sisi ndio tumeibua huo mzozo. Wa upande lalamika ndio ulioibua mzozo, lakini inakuwaje kamati, yani siku muhimu kama hiyo ya kuteua kamati, lakini hakuna upande lalamika, huko upande lalamikiwa tu. Kwa hiyo hili ni jambo kidogo lilitupa tabu. Kwa hivyo na baadaye tukaja tukajua baada ya kuandikiwa barua ya wito kwenye kamati ya uchunguzi, ndio iliyotufanya sisi kujua kwamba sasa kumbe kuna kamati zimeshaundwa. Kamati ya uchunguzi iliniita mimi hapa ninapoongea, iliwaita walalamikiwa wengine, ndugu Rajabu Ismail Kamina Mbeo, ilimuita na Jafari Juma Kasanda, waliitwa kwenye kamati. Ndipo tulipojua kwamba kumbe mkurugenzi kaunda hizi kamati, lakini ile kamati ya iliyoko pale msikitini sina tuna taarifa nayo. Kwa hiyo tulitegemea kwamba hizo kamati zitafanya kazi na tutaitwa na tutajua. Hadi sasa hatujui hiyo kamati imepewa muda gani, kwa sababu kamati lazima iwe na muda. Kamati ya uchunguzi, kamati ya uundaji au marekebisho ya katiba inakuwa ina muda kwamba labda ni miezi mitatu, ina miezi minne au ni miezi miwili. Hadi sasa tumekaa upande lalamika, hatuna taarifa yoyote kwamba kamati hii imeundwa na imeundwa kwa misingi ipi na inaanza kazi yake lini na maliza lini. Matokeo yake tunasikia sasa kwa mabwana wale kwenye vyombo vya habari kwamba wameunda sasa taasisi nyingine na wanategemea kufanya uchaguzi mwezi wa 10. Sasa tunapata shida. Tulipeleka mzozo pale RITA, tukaitwa, tukasuluhishwa. Katika utekelezaji wa suluhu tuliokubaliana tumewekwa kando mpaka sasa hivi hakuna kinachozungumzwa. RITA, kuna nini? Kama mkurugenzi ulituita pale kwenye kikao cha pamoja kufanya usuluhishi, vipi unashindwa kutuita kwenye kuunda kamati ya kusimamia katiba na marekebisho mengine? RITA, kama kamati umeipa labda miezi mitatu, mbona sisi hujatuambia, hatujui? Na ndio upande muhimu wa malalamiko, yaani ule mzozo unaoona pale msikiti wa Manyema, kuvunjwa uongozi na waandishi kwenye habari nini, vyombo vya habari kama hivi vinatoa taarifa, ni upande ambao ulipeleka malalamiko. Kwa nini katika utekelezaji wa maazimio yaliyotajwa kwenye barua au kwenye vikao vyetu na mkurugenzi, upande mmoja umewekwa pembeni? Hii kutokuwa na transparency kunatupa wakati mgumu, na ndio maana tunasema mwishoni kule, kama tutaona mambo hayaeleweki, basi tutalipeleka hili swala mahakamani, naona tuweze kupata haki. Kwa hivyo tunaweza tukaona kwamba katika kwenye kikao hicho pia kuna jambo lilizuka siku ya kikao. Kulizuka jambo labda niliseme ambalo nafikiri nitakuja kulizungumzia baadaye. Alisimama mmoja katika wajumbe kwenye hicho kikao cha mkurugenzi, nakumbuka alikuwa ni ndugu Hassan Yahya Hussein. Akasimama pale akatoa kopi ya certificate, kopi ya hati ya usajili wa taasisi mpya inayoitwa Manyema Tarika Kadiria. Katikati ya mazungumzo, kila mtu akakaa anaiangalia hiyo certificate na kila mtu akapata mshtuko. Mkurugenzi akamuuliza Hassan, unatuonyesha hiyo certificate, ehe, una maana gani? Hassan akasema hii ndio certificate inatokana na taasisi mpya tuliyounda kwa ajili ya kutengeneza msikiti wa Manyema ambayo inaitwa Manyema Tarika Kadiria. Mkurugenzi akamwambia, tupo katikati ya mzozo, ya mgogoro, unapata wapi? Akamwambia samahani, akamwambia Manyema Tarika Kadiria ni tofauti na the Registered Trustees of Manyema Mosque, kwa maana kwamba hizi ni taasisi mbili tofauti. Mkurugenzi akamuonya Bwana Hasani pale pale, akamwambia bwana, futa hiyo, ondoa hiyo. Na yeye kama mkurugenzi akasema ataongea na mamlaka husika ambaye ni msajili wa taasisi za kijamii kwamba hilo ni jambo haliwezekani kwa sababu taasisi zenye majina mawili tofauti haziwezi kuongoza msikiti mmoja. Labda kwa faida ya ndugu watazamaji, labda niseme utaratibu Uliopo wa kuandaa wa kusajili taasisi. Tena huu nitoe wito kwenye misikiti kwamba misikiti kwa mujibu wa sheria mpya ya nchi iliyotoka ni kwamba msikiti unasajiliwa katika sehemu mbili. Msikiti unasajiliwa RITA mahususi unasajili mali na thamani za msikiti na utaratibu wa kuziendesha hizo mali. Lakini kwa upande wa uongozi, taratibu za siku hizi ni kwamba unatakiwa usajili taasisi nyingine, Wizara ya Mambo ya Ndani, ambayo inakuwa ndio hiyo hiyo inaongoza msikiti huo huo. RITA wanakuwa wanahusiana na masuala ya mali au dhamana na ufilisi, na Wizara ya Mambo ya Ndani kuhusiana na management, masuala ya uongozi. Sasa kisheria, kama ni taasisi ni mpya ndio kwanza imeanza, basi usajili wake hairuhusiwi. Unaweza ukaenda moja kwa moja Wizara ya Mambo ya Ndani ukaprocess huo usajili, masuala ya wanachama, katiba vikapitishwa. Baada ya hapo sasa ndio ukaenda RITA. Lakini kama tayari, kama unavyoona msikiti wa Manyema ulikuwa tayari una usajili, una wanachama, una jina lake. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima kwanza, ili uweze kusajili msikiti wa Manyema ni lazima wakae wanachama wa katiba ipitishwe na ikubalike kwamba katiba hiyo tumekubali, alafu na majina, jina liwe ni lile lile, jina linalosoma kwenye Manyema kwenye taasisi iliyosajiliwa RITA ndio likasome hata kwenye taasisi iliyosajiliwa huko mambo ya ndani. Sasa kwa mnasaba huo ni kwamba natoa wito kwa misikiti mingine kwamba ni vema basi misikiti yetu kama ni misikiti ya zamani basi tukasajili RITA, kama tumeshasajili na usajili RITA pia tukasajili na mambo ya ndani. Huo ndio utaratibu mpya ambao sasa hivi serikali imeutoa. Kwa hiyo tunaona sasa baada ya hayo tuliyozungumza, tunaona mkurugenzi alimuonya na mwisho wa siku tulipata maelekezo kwamba anaunda hizo kamati, na kama nilivyosema kamati zimeundwa kinyemela. Unaona, sisi hatuna taarifa, na kwa hiyo bado tuna malalamiko yetu yako pale pale kwamba uongozi wa Manyema uliingia visivyo halali, ukavunjwa, na sisi pia uongozi wa uliokuwepo nao pia umevunjwa, ambao ulikuwa ni ndugu Rajabu, bwana Jafari Kasanda, na hao ndio walikuwepo kwenye uongozi, na ule uongozi mwingine ambao ulivamia kina Hasani Rajabu, Thabit Kaila, Zuberi Sefu Sofu, Abed Maulid Abed na Juma Mohamed Kambi, na wao pia waliondolewa. Lakini toka wameondoa hizi nyongozi mpaka sasa hivi upande lalamika, hauna taarifa yoyote rasmi kinachoendelea. Labda kwa mantiki hiyo ni kwamba tunategemea kwamba tunaendelea tunategemea kwamba RITA itatujibu kwa sababu tayari tumeshapeleka malalamiko kadhaa kuhusiana na swala la uteuzi wa uongozi, uteuzi wa kamati na utekelezaji wa kamati na ukomo wa kamati. Taarifa sisi hatuna kama alivyotuahidi kwenye kikao, na ndio ustaarabu wa ugombanao. Watu wawili wakigombana lazima kwenye usuluhishi kila mtu asikie kilichozungumzwa na maamuzi yaliyotoka lazima yawepo hapo. Ndugu watazamaji, labda niseme mgogoro wa uongozi wa msikiti wa Manyema kwa sehemu kubwa, tuseme kwa 80% umechangiwa na RITA. RITA ina nafasi kubwa au ina sehemu kubwa katika kuchangia kwa asilimia kubwa, 80% nimesema kwamba imechangiwa na RITA. Toka tulipozungumzia swala la uvamizi wa uongozi, kutolewa mkeka mpya au kutolewa wanachama wadhamini wapya pasina wanachama kuwachagua, kutolewa mkeka mpya na RITA. Lakini labda ili kulionyesha hilo, ningependa kidogo niwasomee hii barua ya mkurugenzi. Barua hii ni barua ambayo ina wameandikiwa tunaowataja kwamba ni wavamizi, tunaowataja kwamba ni wavamizi ambayo ni ndugu Hassan Yahya Huseni. Kwenye barua hii imemtaja Rajabu Thabit Kaila, Zuberi Sefu Sofu, Abed Maulid Abedi, Juma Mohamed Kambi. Hawa ndio waliolalamikiwa kwamba wameingia visivyo halali.
Na RITA ikawapa barua ya kuwathibitisha kwamba wao ni viongozi halali pasina kuchaguliwa na wanachama wala uwepo wa BAKWATA wala uwepo wa wawakilishi wa RITA yenyewe. Labda kuna ningepata nafasi kidogo nipitie baadhi ya vipengele hapa ili kuonyesha tunachokizungumza kwamba RITA ina sehemu kubwa sana, 80% ya mzozo wa msikiti wa Manyema umechangiwa na RITA. Labda nisome hii barua ya tarehe 10 Julai ambayo wanaandikiwa ya kumbukumbu namba ADJ mkwaju T 1 mkwaju 53 1 volume mkwaju volume dot 11 mkwaju 63. Barua hii imeandikiwa Rajabu Thabit Kaila, Hassan Yahya Huseni, Zuberi Sefu Sofu, Abed Maulid Abed, Juma Mohamed Kambi pamoja na msikiti wa Manyema. Hawa ndio waliandikia barua, lakini barua hii ilikuwa inahusu kuondolewa katika nafasi ya uongozi wa bodi ya wadhamini, na barua hii imeandikwa chini ya sheria ya muunganisho wa wadhamini sura ya 318 toleo la 2002, bodi ya wadhamini ya msikiti wa Manyema, husika na kichwa cha habari hapo juu. Wanaambiwa hao walioandikiwa barua hiyo, tafadhali rejea kikao kilichofanyika tarehe 9 Julai 2024 kati ya baadhi ya viongozi wa wanachama wa msikiti wa Manyema, katibu wa mkoa wa BAKWATA, katibu wa wilaya ya Ilala ofisi ya kabidhi wasii mkuu, kuhusiana na utatuzi wa mgogoro katika taasisi hiyo. Pamoja na mambo mengine, kikao kilibaini kuwa baadhi ya wajumbe wa bodi ya wadhamini wamemaliza muda wa kukaa madarakani tangu 2018 na baadhi waliingia kwenye uongozi kinyume na katiba yenu. Tatu, kwa msingi huo ninafuta barua yangu ya tarehe 16 2023 Novemba yenye kumbukumbu namba ADG mkwaju T.1.1.I mkwaju 53 1 volume dot moja III mkwaju 29 iliyopitisha na kuthibitisha majina yenu kuwa wajumbe wa bodi ya wadhamini wa msikiti wa Manyema. Namba 4, hivyo basi, ninawaelekeza kabidhi wa C, ninaelekeza ofisi ya kabidhi, ninaelekeza kukabidhi ofisi, nyaraka na mali za msikiti wa Manyema kwa kamati ya mpito nitakayoiunda kwa ajili ya kusimamia maazimio ya kikao tajwa hapo juu. Makabidhiano ya ofisi yafanyike mara baada ya kamati hiyo kuundwa na kutangazwa katika ofisi za msikiti wa Manyema. Hoja ninayojaribu kuijenga hapa ni kwamba hii barua wameandikiwa mabwana hawa kuambiwa kwamba wameondolewa katika uongozi wa nafasi zao katika msikiti wa Manyema. Kuondolewa kwao kuna maana kwamba wao walichaguliwa na RITA kinyume na utaratibu kwamba walitakiwa wao wachaguliwe na wanachama, badala yake RITA ikakubali uteuzi wao pasina kuwa na wanachama. Ina maana kwamba wanachama wa taasisi ya msikiti wa Manyema hawatambui, hawajui kwamba kuna watu wamechaguliwa na wao, unaona. Lakini vile vile RITA kama RITA na yenyewe vile vile ilipaswa ipeleke mjumbe, haikufanya hivyo, BAKWATA haikufanya hivyo, lakini matokeo yake wamechagua hii kamati hii bodi. Lakini baadaye mkurugenzi akagundua kwamba kuteuliwa kwa hiyo au wadhamini kulikwenda kinyume na utaratibu. Kwa hiyo tunaposema kwamba RITA ina asilimia kubwa ya kuchangia kwenye mgogoro wa msikiti wa Manyema ni kwa sababu mosi, imewasajili wajumbe wa bodi ya wadhamini pasina kuchaguliwa na wanachama. Bodi ya wadhamini ndiyo inayokwenda kufanya mabadiliko ya mali na mambo mengine ya muhimu ya msikiti. Lakini pia kwa sababu ile taasisi, kwa sababu Manyema ilikuwa haina taasisi iliyochaguliwa RITA, kwa hivyo utakuta hata ile taasisi iliyoundwa kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani, kwa hiyo kulikuwa kuna RITA peke yake, wanaosajili wa RITA peke yake. Kwa hiyo utakuta shughuli zote za utendaji zinazohusu RITA, zisizohusu RITA zilikuwa zinafanywa na wadhamini pamoja na kamati kuu vilivyosajiliwa pale pale RITA. Kwa hiyo kuna mabadiliko makubwa yaliyo halali, yasiyo halali yaliyofanywa na hii kamati ambayo mkurugenzi aliiteua na baadaye ameifuta. Kwa hiyo utakuta kwamba sehemu kubwa ya mgogoro wa msikiti wa Manyema umetokana na usajili, yani umepaliliwa na usajili wa wadhamini wapya pasina halali. Kwa hiyo hiyo ni pointi ya kwanza inayosema kwamba endapo hii bodi isingeteuliwa na RITA, isingepata nafasi ya kufanya mabadiliko hayo iliyoyafanya. Lakini kama haitoshi, hawa wameondolewa kwenye nafasi zao na wameondolewa, wametakiwa waondoke pale msikitini. Lakini timu yote hii, Hassan Yahya Huseni, Zuberi Sefu Sofu, Abed Maulid Abed, Juma Mohamed Kambi, bado wapo pale msikitini, msikiti wa Manyema, wakijua kabisa kwamba pale ule msikiti umekabidhiwa kamati ambayo ameteua mkurugenzi kama alivyoitaja kwenye barua yake hii ya tarehe 12 Julai 2024. Hii barua ndiyo imeelezea uteuzi wa hizo kamati na majukumu yao. Lakini labda kwenye hii nizungumze kitu kimoja katika vipengele ambavyo vimeelezwa kwenye hii barua ya mkurugenzi ambayo tumesema kwamba ni ya tarehe 12 Julai yenye kumbukumbu namba ADG mkwaju T.1 mkwaju 53 1 volume dot 1 LLL mkwaju 62. Hii barua ndiyo inayoelezea kamati na majukumu iliyopewa kufanya. Of course hapa kuna kamati mbili, kuna kamati ya ubadhirifu na uchunguzi wa mali. Hii hatuizungumzii sana kwa sababu aliteua mwenyewe, anayeteua mwenyewe mkurugenzi na anaisimamia mwenyewe mkurugenzi. Of course hata na hii nyingine anaisimamia, lakini iliyopo pale msikitini na ambaye ina jukumu la kubeba maelekezo yaliyotolewa kuhusu pale msikitini ni hii kamati ya kusimamia mabadiliko ya katiba na chaguzi za bodi na chaguzi za wadhamini. Kuna kipengele namba 4 katika maelezo kwenye hii kamati iliyopewa, labda nikisome. Kipengele namba 4 kinasema kamati ya mpito itakayoundwa ipewe ushirikiano na wadau wa pande zote mbili kwa muda watakaopewa kufanya kazi bila kuingiliwa katika utendaji wao. Sasa kipengele hichi ndicho pia nasema kwamba RITA ina nafasi kubwa sana katika kuchangia huu mzozo wa msikiti wa Manyema. Hii kamati kwanza, kama nilivyosema, imeteuliwa kinyemela. Kwa maana kwamba kinyemela ni vipi? Upande lalamika haukushirikishwa. Kwa maana hiyo ipo tu kiuficho, yani kuna ule uwazi, transparency haupo. Kwa hiyo tunaona kwamba uongozi uliofutwa madarakani, mabwana hawa bado wako pale msikitini, wanafanya shughuli zao pale msikitini wote, na inaonekana vile vile bado wanaendelea kuhudumia wafanyakazi, miamala mbalimbali inaendelea kufanywa pale mpaka wafanyakazi. Kwa mfano tuna taarifa kwamba wanapewa mpaka kwenda kwenye kesi, wamefanywa kuwa na wao ni wanachama wa msikiti wa Manyema, wafanyakazi na wanaambiwa waende mahakamani katika kadhia mbalimbali za kesi za msikiti wa pale Manyema. Kwa hiyo na wanapewa amri na hawa walioondolewa madarakani. Kwa hiyo bado wako pale. Kamati iliyoteuliwa na RITA inawapa 100% support ya uwepo wao pale, na RITA wanajua, na mkurugenzi ndio kama RITA wanajua, maanake na mkurugenzi wanajua, kwa sababu katika malalamiko yaliyopelekwa ni pamoja na kusema kwamba wale watu bado wako pale Na barua hii hapa imeshawaambia waondoke pale msikitini. Na hata katika maelezo yake ndugu Hassan Yahya Hussein, labda nimtaje, naona alisema kwamba wao wameshaunda hiyo taasisi yao na wako pale msikitini kama viongozi. Kwa hiyo unaiona kwamba ile kamati ipo pale inafanya kazi na upande lalamikiwa. Kama inafanya kazi na upande lalamikiwa, maana yake ni kwamba RITA inalijua hilo na inaliachia. Na kusema kweli ni madhara, kwa sababu ina maana kwamba kama mkurugenzi alisema ataita na watu washirikiane na kamati kwa utekelezaji wa majukumu yake, kitendo cha wao kuwepo pale ni kuvunja kanuni ya utaratibu uliokubaliwa kwenye barua ya mkurugenzi kama niliyosoma kwenye kipengele cha 4 kwamba kamati ya mpito itakayoundwa ipewe ushirikiano na wadau wa pande zote mbili. Pande zote mbili ni nani? Ni walalamikaji na walalamikiwa, kwamba wote wanatakiwa watoe ushirikiano. Lakini vile vile kamati isiingiliwe katika shughuli zake za utendaji. Kitendo cha uwepo wa wale walioondolewa madarakani kuwepo pale ni kuingiliwa kwa shughuli za kamati, kwa sababu hawajaondoka kwenye zile ofisi, wanaendelea kufanya shughuli zao hapo hapo, na wamesema kabisa kwamba hiyo taasisi yao mpya nayo iko hapo kwenye msikiti na wanafanya shughuli zao na kamati inawakubalia. Na ndio maana tukasema kwamba kamati ya ile ya mkurugenzi imechaguliwa kinyemela kwa sababu baadhi ya wajumbe wa kamati ni sehemu ya wale walalamikiwa. Kuna huyu tunayemwita katibu wa kamati anaitwa Athumani au anaitwa Kundia, kwa lugha nyingine anaitwa Athumani, mimi namfahamu kwa jina la Athumani au Kundia. Huyu ndiye katibu wa hiyo kamati, lakini katibu wa kamati ndiye aliyekuwa mfanyakazi au mtumishi au mtu wake wa karibu aliyekuwa akifanya kazi katika uongozi ulioondolewa, na leo ndio amechaguliwa kwamba ndio katibu wa kamati, na ndio maana yeye yuko pale na mabosi wake kina Hasani wako pale. Kwa hiyo tunaiona kwamba kamati hii ya mkurugenzi, tuliposema kwamba imeteuliwa kinyemela na mkurugenzi alisema atateua watu kutoka kwenye pande zote mbili, na matokeo yake amechukua kutoka pande moja, kwa sababu wale wajumbe wote wa kamati tunawajua fika, sisi tunajuana, kocha tunamjua, Kundia tunamjua, na wajumbe wengine sisi tunawafahamu kwamba ni watu wa Hasani. Kwa hiyo mimi kwa maoni yangu mimi nilikuwa nimesema kwamba ingekuwa ni haki kwamba sisi tukawa sehemu na wao wakawa sehemu, tukatengeneza kamati, kwa sababu ni msikiti wetu sote. Kwa nini sasa inakuwa ni upande mmoja? Kwa hiyo tunaona hapa kwamba kwa sehemu kubwa ukiangalia kadhia kubwa ya msikiti wa Manyema, RITA ina 80% ya kukuza huo mgogoro, kwa sababu RITA ingekuwa serious na mambo yanayotakiwa ifanye, leo hii tusingefika kwenye mgogoro mkubwa wa msikiti huu wa Manyema. Kwa hivyo niseme tu kwenye kipengele hicho kwamba RITA inayo nafasi kubwa katika kulifanya hili jambo la Manyema kufika hapo lilipofika. Pengine baada ya haya labda tuzungumzie swala la uundwaji wa taasisi ya kuja kukabidhi msikiti wa Manyema. Labda ningependa kuishia hapo kidogo.
Hii ni Mtoro TV.